Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake utajifunza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarfu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumemaliza almazidu thulathi, leo inshallah tutaingia katika mlango mwingine, nao si mwingine ni almazid arrubai. Kama ulivyoona katika mazidi thulathi tumekuta kuna mizani mingi ya mazidi thulathi. Ama mazidi rubai kwa shakl am nasema yanqasimu ila qismaini binadhari ila adadi alhuruf. Kwa kigezo cha kuangalia idadi ya herufi zilizoongezwa katika kitendo cha arrubai, tunakuta kwamba kitendo cha almazidu rubai yanqasimu ila qismaini, imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa ni almazid biharfin wahid. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ya kitendo cha mazid rubai ni mazidi ambayo imeongezwa herufi moja, nayo hii inakuja katika wazni moja tu, yani bimaana mazid rubai biharfin wahid ipo ina wazni moja tu, nayo inakuwa ni mazid biharfin ta, inakuwa ni imeongezwa herufi ya ta. Kwa hiyo tukiangalia wazni wake kama ilivyokuja katika jedwal hapo, namna gani ilivyokuwa mazid, tukiangalia mizani yake tunaona hapo al-asli kwanza inakuwa ni fa'ala la, kitendo kabla hakijakuwa mazid. Baada ya kuwa mazid inasarfika namna hii: tafa'ala la, yatafa'alalu, tafa'alal, mutafa'alilun, mutafa'alalun, tafa'alulun. Tukiangalia mifano hapo kuna kitendo dahraja. Dahraja ukiangalia katika mazid na kuwa tadahraja, yatadahraju, tadahraj, mutadahrijun, mutadahrajun, tadahrujun. Mfano mwingine ghalghala, kisha kwa mazid nasema taghalghala, yataghalghalu, taghalghal, mutaghalghilun, mutaghalghalun, taghalghulu. Mfano mwingine kitendo kabla hajakuwa mazid na kuwa bakhtara, tendo bakhtara, kisha kwa mazid tabakhtara, yatabakhtaru, tabakhtar, mutabakhtirun, mutabakhtarun, tabakhturun. Namna hiyo hiyo ndiyo almazid rubai biharfin wahid. Almazid rubai biharfi wahid inakuwa katika wazni moja, nayo inakuwa ni mazid kwa herufi gani? Kwa ta, inakuwa imeongezwa ta mwanzo wa kitendo kama tulivyoona katika wazni wake hapo katika mfano. Ama sehemu ya pili ya almazid rubai ni almazid biharfain. Hii mazid arrubai biharfaini yanqasimu ila qismaini. Mazid rubai kwa herufi mbili imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni almazid bialifin wa nun, ni almazid bialifin wa nun, kwa maana yake imeongezwa alifu na nuni. Wa yati ala wazni, na inakuja katika wazni if'an lala, imeongezwa alif mwanzo i if, kisha imeongezwa na nun, if'an lala, if'an lala, imeongezwa alif na nun. Kwa hii ni mazid bi harfaini. Tukiangalia mfano wa mizani yake katika jedwali hapo kama unavyoliona, mwanzo kabisa hapo nimewekea fa'ala la, kitendo kipokuwa asili kabla hakijakuwa mazidi, kisha kwa mazidi na kusoma namna hii: if'an lala, yaf'an lilu, if'an lil, muf'an lilun, muf'an lalun, if'in lalun.
if'in lalun. Tukiangalia mifano ya vitendo ambavyo vimeongezwa mazid, vimeongezwa alif na nun, kuna kitendo hapo harjama, tendo harjama kabla akija kuwa mazidi. Kisha kuwa mazidi nasema ihranjama, yahranjimu, ihranjim, muhranjimun, muhranjamun, ihrinjamun, ihrinjamun. Tayeb, tukija mfano mwingine farqaa, kitendo farqaa hapo katika hali yake ya asili, kisha kwa mazidi tumeongeza alif na nun, nasema ifranqaa, ifranqaa, yafranqi'u, ifranqi', mufranqi'un, mufranqa'un, ifrinqa'un. Ukija mfano mwingine saltaa, kitendo ni saltaa, kisha kwa mazid islantaa, yaslanti'u, islanti, muslanti'un, muslantaun, islintaun. Hiyo ilikuwa ni mazid arrubai biharfaini katika wazni wa if'an lala, ambayo ni mazid bi alifin wa nun. Ama tukija katika wazni wa pili ambayo ni mazid bi alifin wa tadhifi lami thaniya, ndio ni mazid kwa kuongezwa alifun, kisha lamu ya mwisho katika kitendo cha rubai imeongezwa, imekuwa ni mudhaaf. Lamu ya mwisho imekuwa ni mudhaaf, manake mwanzo imeongezwa alifun, kisha lamu ya mwisho imekuwa ni mudhaaf. Lamu ya mwisho imekuwa mudhaaf, yani ilikuwa ni fa lal if'al, hii lamu ya mwisho imekuwa ni mudhaaf. If'al, if'alalla, if'alalla, yani hii lamu ya mwisho imekuwa ni mudhaaf, maana hapa kuna lamu mbili, ilivyokuwa ni mazid bi alif. Asili yake kitendo ilikuwa ni fa'alala, fa'lala, ilikuwa ni fa'alala. Hasa hapa ikaongezwa lamu nyingine mwisho na alif, kwa hiyo ikawa ni if'alalla, ikawa ni if'alalla, if'alalla. Kwa ni mazid bi alif mwanzo wa kitendo na tadhif lam, kuzifanya lam mwisho wa kitendo zinakuwa mbili. Nao imekuja katika wazni if'alalla yaf'alillu. Tukiangalia katika jedwali yetu hapo tutaona mfano ambao tumepewa, mifano ambayo tumepewa katika jedwali. Fa'alala hapo ni mujarrad kabla hajakuwa mazid, ikishakuwa mazid nasomwa if'alalla, yaf'alillu, if'alilla, muf'alillun, muf'alallun, if'ilalun. Tukiangalia katika mifano tuna kitendo qash'ara, hiyo ni mujarrad, ikishakuwa mazid nasoma iqsha'arra, yaqsha'irru, iqsha'irra, muqsha'irrun, muqsha'arrun, iqsha'arrun. Kija kitendo kingine kafhara, kitendo kafhara, hiyo ni mujarrad kabla haijakuwa mazid. Ikishakuwa mazid inasomwa ikfaharra, ikfaharra, yakfahirru, ikfahirra, mukfahirrun, mukfaharrun, ikfiharrun. Mfano wa tatu dhamhala, kitendo dhamhala, hicho ni mujarrad kabla hakijakuwa mazid. Ikishakuwa mazid kinasomwa idhmahalla, yadhmahillu, idhmahilla, mudhmahillun, mudhmahallun, idhmihallun. Hivyo ndivyo vitendo au hizo ndizo wazni za mazid arrubai bi harfain. Hii kwa mpaka hapa nadhani tutakuwa tumeshakamilisha mlango wa almazid arrubai. Tumesema kwamba mazid arrubai ambayo tunasema imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni almazid biharfin wahid. Almazid biharfin wahid ni mazid ambayo imeongezwa herufi moja. Tukasema hii almazid biharfin wahid ina wazni moja tu, nayo inakuwa ni mazid bi ta ambayo imeongezwa ta mwanzo wa kitendo. Tukasema inakuja katika wazni tafa'alala yatafa'alalu. Tukasema sehemu ya pili ni almazid bi harfaini. Almazid bi harfaini. Tukasema hii almazid bi harfaini imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni almazid bi alifin wa nun, nayo inakuja katika wazni if'an lala yaf'an lilu.
Sehemu ya pili ni mazidi kwa alifu mwanzo wa kitendo na kuifanya lamu ya mwisho kuwa ni mudhaafu, lamu ya pili kuwa ni mudhaafu. Tukasema nayo inakuja katika wazni if'alalla yaf'alillu. Kwa hiyo mpaka hapa hii ina maana tumekamilisha mlango wa almazid arrubai, almazid arrubai. Na hii ina maana vile vile kwamba tumeshakamilisha mlango mzima wa almazid, sawa ni mazid thulathi na almazid arrubai. Kwa hiyo hii ina maana katika darasa inayokuja tutakuwa na maudhui nyingine mpya ambayo inataallaq na asarfu. Inawezekana tuje tuangalie maani al-awzan, maana hii mizani ya sarfi ambayo tumeitaja hiyo ni mazid almazid thulathi au almazid rubai. Lakini kwanza kabla tujaongelea habari ya maani al-awzan, tutaangalia kwanza maudhui nyingine ambayo ni alfi'l almutaaddi walfi'l allazim. Tutaangalia ni kipi kitendo kilichokuwa ni mutaaddi na kipi kitendo kilichokuwa allazimi katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tosheke na haya ambayo tumeyapata, isipokuwa tunikumbushe kazi yako, hakikisha unasoma mara nyingi hizo wazni ambazo tumezisoma hivi punde, zirejee mara nyingi, kariri mara nyingi, tafuta vitendo vya arrubai vifanye kuwa ni mazidi biharfin wahid, kisha almazid biharfaini, ufanyie mazoezi ili usisahau na uweze kuzoea. Kwa hiyo tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.